La siku ya leo inasema hivi, nataka uelewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema hivi, utakapokumbukwa na Bwana, utakapokumbukwa na Bwana, usikubali kuchanganyikiwa.
Oh, hallelujah.
Utakapokumbuka na Bwana, usikubali kuchanganyikiwa. Usipatie shetani nafasi. Bwana atakapokuinua, utakapojaliwa neema na Bwana, utakaposaidiwa na Bwana, usikubali kuchanganyikiwa, wala usikubali kitu chochote kikuchanganyishe. Haleluya! Usikubali mambo yoyote ya kuchanganyishe, kwa sababu watu wengi wanafika mahali ambapo wanapoinuliwa wanasahau umbali ule Mungu amewatoa. Ndiyo pale kunakuwa na changamoto katika maisha ya watu wengi. Bwana asifiwe. Kunakuwa na shida ambayo inayotokea katika maisha ya watu wengi. Nataka tusome Biblia, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Na kabla tusome hii kitabu, nataka nikujulishe kitabu hiki cha Wafalme kiliandikwa wakati gani? Kitabu cha Wafalme kiliandikwa mwaka wa 550 kabla Yesu kuzalika. Mwaka wa 550 kabla Yesu kuzalika. Na kitabu hiki cha Wafalme, unaposikia Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili, Bwana asifiwe, si kwamba Wafalme wa Kwanza na wa Pili inamaanisha kwamba iliandikwa na watu mbalimbali. Hapana. Wala hii kitabu ilikuwa kitabu kimoja. Amen. Kitabu cha Wafalme ilikuwa kitabu kimoja, lakini kitabu kikubwa. Ndiyo maana ikagawanyishwa mara mbili. Nataka uelewe. Ikagawanyishwa mara mbili. Ndiyo maana ikawekwa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili, lakini ilikuwa ni kitabu kimoja. Bwana asifiwe. Iligawanyishwa tu. Na hii kitabu, yule aliyeandika kitabu hiki katika utaalamu wa Biblia ama wataalamu wa Biblia wanasema ya kwamba haijajulikana vile aliyeandika kitabu hiki cha Wafalme, lakini inazaniwa ya kuwa ni Nehemia. Inazaniwa zaidi sana, unakuta inazaniwa ya kuwa ni Yeremia. Bwana asifiwe. Sababu gani wanasema inazaniwa kuwa ni Yeremia? Kwa sababu kitabu hiki kiliandikwa wakati wa uhamishoni. Kilikuwa wakati ule wa uhamishoni huko Babeli. Na hasa kuna wale ambao walikuwa wakati ule, ilikuwa Yeremia na Ezra na Ezekieli. Wakati ule sasa, wale ndio walikuwa wakati ambapo kitabu hiki kiliandikwa, na hasa inazaniwa ya kwamba anaweza kuwa ni Yeremia, lakini ukweli hujulikani vile. Maana ambaye anayesema na kuzania anaitwa Daktari Charles, ambaye aliandika vitabu kadhaa, na huyu Daktari Charles ndiye anasema inazaniwa katika utaalamu ule. Bwana asifiwe. Hasa usidanganywe na kusema aseme kitabu hiki kiliandikwa na fulani.
Haijaandika Biblia wala haijaandika kuonyesha kwamba ni nani aliyeandika, lakini inazaniwa ya kuwa ni nani? Ni Yeremia. Bwana asifiwe. Nataka uelewe, nataka uelewe tena ufahamu zaidi kile kilichoendelea wakati ule, sababu ilifika mahali ambapo Yeremia anakimbia huko mahali kunaitwa Misri, na huko Misri ndio Yeremia alikufia. Hakukufia Babeli, lakini alikufia Misri. Na hasa nataka tusome ili tupate kusikia hii kitabu inaleta nini ama inaongelea nini. Bwana asifiwe. Tutasoma Wafalme wa Kwanza 13:1 na kuendelea.
13 kuanzia aya yake ndogo ya kwanza inasema ya kwamba kwa uwezo wa Bwana, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu
Na yeye Yeroboamu alikuwa akisimama kwenye madhabahu Afukize uvumba.
afukize uvumba. Mbili yake inasema, basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri kuna vile tumesoma kitabu hiki. Bwana asifiwe. Ndani ya kitabu hiki kuna watu kadhaa ambao imeongelea habari za mtu ambaye anaitwa Yeroboamu. Bwana asifiwe. Ambaye alikuwa mfalme pamoja na mtu wa Mungu pamoja na nabii mwingine ambaye anaitwa nabii mzee. Hao watu watatu ndio kitabu hiki kinaongelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa Mungu, kwa wakati nyingine watu wanasema anaitwa, saa ingine wengine wanasema anaitwa nabii kijana, lakini Biblia haijamuita nabii kijana. Biblia inamuita mtu wa Mungu. Haleluya. Na huyu Yeroboamu ambaye alikuwa mfalme na yule ambaye anaitwa nabii mzee. Na hasa unaposikia Biblia, Biblia inasema vizuri ya kwamba Roho wa Mungu akamshukia mtu wa Mungu huko mahali ambapo kunaitwa nini? Betheli. Akatoka Betheli kwenda kupeana unabii kwa huyu mfalme, maana kulikuwa na changamoto wakati ule, na hasa nataka uelewe changamoto hii, maana ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11, ukisoma pale utasikia habari za mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Sulemani ama Solomon. Nataka uelewe kiasi kusudi upate kuelewa hizi naongelea, niposa naenda pale 11, maana huyu anaitwa Sulemani katika utawala wake, maana hapo ndipo kunazungumzia utawala wa Sulemani, jinsi gani Sulemani alivyochukua wanawake. Haleluya! Vile Sulemani alivyochukua wanawake, maana Biblia inasema vilivyo ya kwamba alikuwa na wanawake ngapi? 700. Wale ndio wanawake wa ndoa, wanawake 700 wa ndoa, na wale ambao wanaitwa suria, wale mpando ya kando walikuwa 300, wote wakawa 1,000. Ndiyo kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza 11, ukianzia pale kutatu utasikia hizi habari mimi naongelea. Na hasa huyu Sulemani, sababu alipokuwa na wanawake wengi, Biblia inaachilia kusema miaka yake ya Ilipoendelea ikafika mahali ambapo wanawake wake wakaanza kumchanganya, maana alikuwa na wanawake wa nchi na nchi. Bwana asifiwe. Si wanawake wa nchi moja, lakini wanawake wa manchi na manchi kutoka maeneo mbalimbali. Yeye alikuwa anachukua chukua wanawake. Biblia inaniambia katika Wafalme 11:1 na kushuka, ukisoma inaachilia kusema ya kwamba Mfalme Sulemani akachanganyikiwa. Haleluya. Unajua ukisema, watu wengine wanasema Sulemani mtumishi wa Mungu alimaliza vizuri. No, alimaliza vibaya. Akachanganyikiwa. Na alipochanganyikiwa, hawa wanawake wakamuingiza kuanza kuabudu sanamu. Bwana asifiwe. Wakaanza kuabudu nini? Sanamu. Sulemani ambaye alikuwa anaabudu Mungu wa mbingu, Sulemani ambaye aliyechaguliwa na Bwana, Sulemani ambaye Bwana aliyeweka na kusema huyu ndiye atalijengea hekalu, Sulemani aliyejenga hekalu, Sulemani aliyeheshimika dunia nzima katika hekima ambayo Mungu aliweka ndani yake, Sulemani ambaye Mungu aliambia Daudi, wewe usinijengee hekalu, lakini mtoto wako atalijengea. Ni kweli Sulemani akainuka. Ilifika mahali ambapo Mungu anamuinua Sulemani kiwango cha juu, watu wanamtafuta, watu wanajua ya kwamba hakuna mtu mwenye hekima kama Sulemani. Kama vile unavyosikia jinsi gani huyu malkia wa Shaba alipotoka huko Ethiopia, alipokwenda pale kwenda kuangalia hekima ya Sulemani. Bwana asifiwe. Maana huyu mwanamke wa Sheba alijua pale kuna kitu na watu walikwenda, lakini pamoja na yote Sulemani katika miaka yake akachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Sulemani alitawala miaka 40. Alitawala, utawala wake ulikuwa wa miaka 40. Na hiyo miaka 40 aliyotawala, mwisho wake ikawa mbaya. Sababu mwisho wake akachanganyikiwa, akaanza kuabudu sanamu, akaanza kuabudu miungu mingine, akaabudu miungu ambao si Mungu wa Israeli. Sababu ya wale wanawake, sababu ya wale ambao aliyoweka karibu nao. Maana kila mwanamke alikuja na miungu yake, kila mmoja alikuja na vitu vyake, ikafanya Sulemani akafika kiwango cha kuchanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, wakati ule Mungu akanena. Bwana asifiwe. Mungu akafanya nini? Mungu akanena. Na Mungu aliponena akamwambia, sababu umefanya haya, mimi Mungu ninakunyang'anya ufalme. Mungu akasema, nimekunyang'anya ufalme. Na alipomnyang'anya Sulemani ufalme, nataka uelewe. Angalia nani analala tafadhali. Nikiona mtu analala. Akamnyang'anya ufalme. Lakini Biblia inasema sababu ya yale niliyofanya na mtumishi wangu Daudi ilikuwa ni kunyang'anya ufalme wote, lakini sababu ya hiyo mimi niliapa na Daudi, mimi niliapa na mtumishi wangu Daudi kusema kwamba nitafanya agano na kabila hii, nitafanya agano na uzao wako. Sababu ya hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, basi nitakuachia mtoto wako, kuna yale atafanya. Bwana asifiwe. Nitampea utawala, lakini si utawala ule ambao mimi ningempea. Sababu ya dhambi, sababu ya makosa yale uliyoyafanya wewe Sulemani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaeni chini. Sikiza. Yale ambao Sulemani aliyafanya, Aliyafanya yeye kama Sulemani, lakini matokeo ya yale aliyoyafanya yalimpata mtoto wake. Sikiza kitu, kuna mtu yuko ananipata? Matokeo ya yale Sulemani aliyafanya yalianguka kwa uzao wake. Yale zambi Sulemani alikuja kuyafanya kwa uzee wake ilifanya watoto wake wawe na shida. Ufalme ulikuwa ufalme wa Sulemani pamoja na uzao wake, lakini sababu ya zambi ambao Sulemani aliyafanya, Mungu akakasirika, ikafanya Mungu akatuma nabii wake. Haleluya, haleluya! Akatuma nabii wake, akasema, nenda ukamwambie yale makosa ambao Sulemani ameyafanya, mimi Mungu nimekasirika, na sababu ya hiyo ufalme wake mimi nimeugawanya, mimi nimegawanya ufalme, na mtoto wake umwambie ya kwamba atabeba falme mbili ama kabila mbili, lakini kabila zile zingine zitabebwa na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kabila zile zingine 10 zitabebwa na mtumishi wake. Sulemani aliposikia maneno yale, Biblia inasema kwamba ikafika mahali ambapo Sulemani akufurahishwa na mtumishi wake, sababu Mungu amenena, ikamfanya mtumishi wake akatoka huko Yerusalema akakimbia Misri. Haleluya.
Amen.
Akakimbia Misri. Mtumishi wake ndiye ambaye ameitwa Yeroboamu, akakimbizwa Misri. Na Yeroboamu alikuwa tu mtumishi, lakini alipendwa na watu na Mungu akafurahishwa na Yeroboamu. Lakini acha nikwambie, makosa yale baba aliyafanya ndiyo iliachilia jambo hili. Haleluya. Kunayo makosa wewe mzazi unaweza kuyafanya, inaenda kumpata watoto. Maana Sulemani alikufa na Bwana amesha kunena na kusema makosa umeyafanya, mimi nimegawanya ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mzazi, angalia kile utafanya. Kuna vile unaweza kuacha watoto kwa shida. Kuna makosa unaweza kuyafanya na kuna vile unaweza fika mahali unaacha mzazi, we mzazi unaacha watoto kwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema ukisoma kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza 12:1 na kushuka, ndio hapo inaachilia kusema baada ya mfalme Sulemani alipokufa, mtoto wake ambaye anaitwa Rehoboamu. Nataka uelewe hapa kuna watu mbili ambao jina zinafanana. Kuna mtu ambaye anaitwa Rehoboamu na kuna mtu ambaye anaitwa Yeroboamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rehoboamu na mwingine anaitwa Yeroboamu. Sasa huyo anaitwa Rehoboamu ndiye alikuwa mtoto wa Sulemani. Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye alikuwa mtoto wa Sulemani. Patia mama yake mtoto tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Na mupate akili. Ambaye anaitwa Rehoboamu alikuwa ndiye mtoto wa Sulemani. Haleluya. Na huyu mtoto wa Sulemani ndiye aliitwa Rehoboamu, na huyu ambaye alikuwa mfanyakazi ndiye aliitwa Yeroboamu. Sasa Yeroboamu yeye amekimbizwa, akakimbia huko Misri. Na Misri alipokimbizwa alikaa Misri, lakini Rehoboamu akatawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika utawala wa Rehoboamu, Biblia inasema ya kwamba alipofanya hotuba yake akaongea, watu wakamwambia, e mfalme, tunakuomba, maana kile ambacho baba yako amefanya, alikuwa ameweka sheria kubwa sana, lakini wewe mfalme tupunguzie. Wewe mfalme, Yale baba aliyafanya baba yako, wewe usitufanye vile. Ikabidi aseme kwamba basi mnipee siku 3 niende nikatulie chini, baada ya siku 3 nitawapea majibu. Haleluya. Mfalme akarudi, maana Rehoboamu ikambidi aendee wazee. Biblia inasema wazee wale ambao baba yake alikuwa nao, akaendea wazee kuwauliza sheria nini, ushauri. Wazee wakamwambia, kusudi utoboe Israeli, wewe punguza hiyo kongwa, punguza hiyo sheria, yale mambo ambayo baba yako aliyafanya usiyafanye, uyapunguze. Mfalme akasikia. Rehoboamu akasema okay, nimesikia. Biblia inasema akaenda tena kwa wazee. Hii maneno niko naongea iko kwa Wafalme wa Kwanza 12:1 na kushuka. Bwana asifiwe. Akaenda kwa vijana, akaanza kusikia ushauri wa vijana pia. Bwana asifiwe. Na aliposikia ushauri wa vijana, vijana wakamwambia, yale watu wamekwambia ni sawa, lakini uwajibu hivi. Wajibu hivi. Kidole chako. Unaona hii kidole? Kidole chako. Hii kidole chako wewe Rehoboamu. Uambie kidole changu mimi Rehoboamu ni kinono kuliko kiuno cha baba yangu Sulemani. Kuna mtu amenipata? Kidole changu mimi Rehoboamu ni kinono kuliko kiuno cha baba yangu Sulemani. Inamaanisha hii maneno niko naongea iko pale kwa Wafalme wa Kwanza 12:1 na kushuka. Asa huyu akasema inamaanisha vile baba yangu aliwawekea sheria kubwa, mkaona ni kubwa, mimi nitaweka zaidi yake. Bwana asifiwe. Vijana na hiyo moto yao, kijana mwenzao akasema ni kweli. Alipoenda siku ya tatu, akisimama akifanya hotuba, watu wanasubiri wasikie nini ataongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoanza kuongea akawaambia, niliwaambia baada ya siku 3 nitawapea kile ambacho nitakachotembea nacho. Haleluya. Na hivi nitatembea kwa hiyo utawala wangu kama vile president nani anaitwa nani? Ruto alipeana vile atatembea kwa miaka 2 atatembea hivi. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa ngambo yake, kuna watu hawakuwa ngambo yake. Si ni ukweli? Biblia inasema huyu alipoongea akawaambia, kama baba yangu alifanya, aliwatesa ama aliwapiga kiboko 3, mimi nitawapiga double double. Haleluya. Kama baba yangu aliwanyima maji wakati mlipokuwa mkifanya kazi, mimi nitawanyima maji na viboko. Wazee kwenye walikuwa wanakaa wanasema, na ile tulimwambia kwani alienda tena nyuma ya. Unajua kuna mtu ambaye aendange na ushauri
moja.
Ukweli anaweza enda kwa Muya. Muya unafikiria yako ulisema ndio hiyo. Kumbe akitoa mgongo mkiachana naye anaenda kwa mwingine. Ajaamini yako anaenda kwa pastor yako. Akifika pale nako anasikia kitu kingine, akienda kule kwingine ile itamubamba. Ndio nini? Ndio atatumia. Ile itamubamba. Yes, sasa ile limbamba ni ya vijana. Vijana siku zote wanakuwa moto moto. Vijana. Unajua vijana ni vijana wenye nguvu. Lakini vijana kuna ile ukifuata ya vijana hatutaangamia. Maana huyu alipoongea yeye alifikiria maneno ya vijana iko sawa. Biblia inasema watu wakaangaliana wakasema, huyu ni mtu gani? Mbona kitu anafanya ni kitu ambacho hakifai? Mbona kile tulimwambia si kile ambacho anafanya? Biblia inashuhudia na kusema wazee wakamtoka na watu wakamwacha. Kabila 10 za Israeli zikamuacha. Wote wakasema wewe hautakuwa mfalme.
Tulizani utatusaidia, kumbe hautatusaidia. Yaani Mungu alifanya uwe pale juu tusaidie, lakini hakuna usaidizi tunaona. Nataka nikujulishe asubuhi ya leo, Bwana kukuweka pale, hajakuweka pale kwa bure, amekuweka pale juu usaidie wengine, lakini kuliko usaidie wengine, unafanyia wengine mabaya. Kuliko usaidie wengine, hata unawakimbiza kanisani. Kuliko usaidie wengine, hata unawafanya waanguke, unawafanya waache Mungu. Kuliko usaidie wengine, wewe unafanya mambo inaharibika. Si kwa bure ukazalika kwa familia fulani. Bwana alikuweka juu usaidie wengine, lakini unafanyanga nini? Uliza jirani yako, unawasaidianga ama aje? Ama unasemanga ile tu mnasema iko sawa? Hauwezi kusaidia. Hata wakuulize mawazo yako ni gani, unasemanga ile tu iko sawa. Haunanga mawazo, haunanga kitu cha kusaidia, huko tu ule ule, hapana kitu kinaendelea kwako wewe. Huyu Rehoboamu ajui aliwekwa sababu gani, lakini sababu ya upumbavu. Nataka nikwambie upumbavu inaua. Ambia jirani yako, l'ignorance tue. Muya, ujinga inaua. Ujinga inamaliza mtu. Unajua mjinga hata umweke ndani ya kino umtwange, ujinga haitoki. Ujinga haitoki juu unatwanga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ujinga inabaki nini? Inabaki ujinga. Aliambiwa lakini hakusikia. Hakusikia. Na huko kuna neno Mungu alikuwa ameshanena. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba huyu Rehoboamu alipoona watu wamemuacha, watu wamemuacha, akabaki na kabila mbili, kabila ya Benjamina na kabila ya Wayuda. Ndio kabila mbili alibaki nayo, na hizi kabila zingine 10 zikamuondoka. Wakaenda kutafuta mtu anaitwa Yeroboamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda kutafuta mtu anaitwa Yeroboamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kutafuta mtu anaitwa nani? Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa Misri, alikuwa mahali mafichoni, alikimbia Misri mafichoni, lakini akaenda kutafutwa. Hakujua kile kilikuwa kimeendelea, lakini akaenda kuletwa, akasema wewe unatakiwa kuja ili upate kututawala. Wewe Yeroboamu tunakutaka. Nataka nikujulishe mchana wa leo, kuna vile Bwana atafanya watu wakutafute. Kuna vile Bwana atafanya watu wakutafute. Atafanya watu wakutafute. Kuna yale makosa yalitendeka juu Yeroboamu atafute. Kuna makosa ambao yatatendeka mahali kusudi wewe utafutwe. Kuna makosa ambao itatendeka sehemu kusudi wewe utafutwe. Kuna mtu atakosea kazi kusudi wewe uandikwe. Haleluya. Wewe unahitaji kazi, kuna mtu atakosea kazi kusudi wewe uandikwe pale. Yaani utakapotulia katika Bwana, Bwana atasimama. Maana Yeroboamu kule alikuwa hakujua, ilibidi Rehoboamu akosee.
Amen.
Ilibidi Rehoboamu akosee. Haleluya. Kusudi Yeroboamu apate nafasi. Nisikize. Nisikize. Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba Yeroboamu alipoletwa akaambiwa, wewe unatakiwa kututawala. Bwana asifiwe. Na Yeroboamu alipochukuliwa akawekwa kama mfalme wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Akawekwa kama mfalme wa Israeli wa kabila 10. Lakini mtoto wa Sulemani aliwekwa kama mfalme wa kabila ngapi? 2, Benjamin na Yuda. Sababu ya hiyo, Rehoboamu akakusanya majeshi, akasema hapana, nataka hawa tuwamalize. Bwana asifiwe. Mbona wanainukia sisi? Wao wanasahau kwamba hii ufalme ni ufalme wa baba yangu. Mbona wanainuka? Lazima tuende kuwamaliza. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma nabii. Haleluya. Akaweka nabii katikati yao, akatoa unabii akamwambia usijaribu kuangamiza Israeli. Wewe ni Mwisraeli, unataka kuangamiza Israeli, usijaribu. Maana makosa ni wewe uliyeyafanya, na ilibidi uyafanye kusudi neno la Mungu litimie. Ilibidi uanguke mtihani kusudi neno la Mungu litimie. Nataka nikwambie usikubali neno la Mungu likutimikie. Neno la Mungu kutimia kwa mtu ni hasara. Haleluya. Ni nini? Ni hasara. Maana Mungu anasema inabidi mtu afanye makosa. Mbona wewe ufanye makosa hiyo neno itimie kwako? Bwana asifiwe. Yeye ndiye akaanguka makosa, na makosa yake ikamfanya yeye aanze kulia. Akaanza lia. Falme zingine zinafanya nini? Hizi kabila zingine zimemtoka. Hana tena nguvu kama vile. Lakini akatulia, wakamwambia tulia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie. Rehoboamu alipotulia, huyu anayeitwa Yeroboamu pale ambapo tumesoma, akaanza kazi ya utawala. Na alipoanza kazi ya utawala anayeitwa Yeroboamu, ikafika mahali akasahau kwamba pale alipowekwa ni kwa neema. Haleluya. Ambia jirani yako pale huko ni kwa neema. Ambia jirani yako ukipata shilingi ni kwa neema.
Ukipata shilingi ni kwa neema.
Mwambie ukiangukia kakasi ni kwa neema. Haleluya. Mwambie ukikula Nairobi hii ni kwa neema.
Ukikula Nairobi hii ni kwa neema.
Haleluya. Kuishi kwako ni kwa neema. Yeroboamu akasahau kwamba aliwekwa pale, yeye hakuwa mtoto wa mfalme, alikuwa mfanyakazi. Mfanyakazi. Hebu imagine, mfanyakazi anapata nini? Anapata ufalme. Ni kitu inaingia kweli? Mfanyakazi. Mfanyakazi anapata ufalme. Kitu ambao ni ngumu ieleweke, ni ngumu iingie. Lakini sababu ya neema ya Bwana, haleluya. Acha Bwana aachilie hiyo neema juu yako. Acha Bwana aachilie hiyo neema juu yako. Acha Bwana aachilie hiyo neema juu yako. Au kukuwa una merite, au kukuwa unastahili kupata hiyo kitu, lakini juu ya neema ya Bwana unapata neema. Kuna mtu hakuwa anastahili hata kuolewa, lakini neema, haleluya. Neema. Ulikuwa tunakaa mtu sijua ileweki, lakini kwa neema, kwa neema umeolewa, kwa neema umeoa, kwa neema umesimama, kwa neema uko na kazi. Unajua kukua, unaona tu ni kawaida, vitu zingine si kawaida. Unazaa uko na mtoto, unaona tu ni kawaida, si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana ikashuka juu ya Yeroboamu, lakini Yeroboamu akacheza na neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Akafanya nini? Akacheza na neema ya Bwana. Yale Mungu aliachilia ndani yake akaanza kucheza nayo. Sikiza nikwambie. Yeroboamu ikafika mahali ambapo yeye kama mfalme wa Israeli anajua kwamba Israeli Mungu wao ni Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, aliye juu. Ikafika mahali ambapo Yeroboamu katika utawala wake akatengeneza sanamu. Akatengeneza nini? Akatengeneza sanamu. Tena sanamu gani? Ya mwanamke. Sanamu ya kianamke kingine. Akatengeneza, akaweka pale. Haleluya. Alipoweka sanamu hii, akayaweka, akasema ya kwamba sababu Tunakuwa tukienda kuabudu Israeli. Bwana asifiwe. Tukienda kuabudu Mungu Israeli, tukienda ibada Israeli, siku zile za Pentekosti, siku zile zenye zinatakiwa twende Israeli, siku zile ambazo ni siku ambazo tunakuwa tunaenda kutoa sadaka Israeli, inatakiwa twende kule. Basi sababu Israeli imetawaliwa na mtu anaitwa Rehoboamu. Maana Rehoboamu alienda kukaa Israeli pamoja na taifa lake, wakakaa pale. Na sasa huyu mtu iko huko sehemu ingine, na hasa akashindwa itakuwa namna gani. Bwana asifiwe. Nataka unielewe. Maana yeye iko Beteli, anashindwa hii jambo itakuwa namna gani. Akatengeneza sanamu hapo Beteli, akaambia wana wa Israeli, hakuna mtu ambaye ataenda tena kule kuabudu, lakini tutakuwa tunaabudu hapa. Sikiza neno, tutakuwa tunaabudu hapa. Mungu wa mbingu akakasirika sababu ya maneno yale ambao ilisemwa kwamba inatakiwa tuabudu hapa. Mbona tuabudu hapa? Sawa, lakini mbona tuabudu basi sanamu? Sanamu ikawekwa, na ilipowekwa pale, Mungu wa mbinguni akakasirika.
Yes.
Wana wa Israeli wakaanza kuabudu nini? Sanamu. Sababu ya mtu anayeitwa nani? Yeroboamu. Anasahau kwamba alipewa hiyo nafasi kwa neema. Akawacha Mungu, akasahau Mungu. Ndiyo maana nilikwambia utakapoinuliwa, utakapofanyikiwa, utakapobarikiwa, mpendwa, utakapokuwa na kibali kuinuka, usisahau pale ambapo Bwana amekutoa. Usisahau yale ambayo Bwana ameyafanya juu ya maisha yako. Maana watu wengi usahau, na hasa nakwambia tena, usisahau. Maana huyu Yeroboamu alisahau kwamba alikuwa mafichoni. Alisahau maisha alikuwa anapitia. Mtu anakimbia mafichoni, atasaidika namna gani? Atakula nini? Mafichoni atakula nini? Wengi wanafika mahali wanaanza kula vizuri, wanasahau kwamba kukula kwao ilikuwa shida. Leo unaweza kuvaa vizuri, unasahau kwamba wakati nyingine kuvaa kwako ilikuwa shida. Watu wengi saa hii anatembea kwa gari, lakini anasahau. Usisahau. Yeroboamu akasahau. Bwana asifiwe. Akatengeneza sanamu. Akasahau Mungu wa Israeli ndiye alimwandika kazi. Akasahau Mungu wa Israeli njoo alimfanya vile alivyo. Akasahau kwamba Mungu alikasirika juu ya mtu anaitwa Sulemani ambaye alitawala, lakini alipokosea Mungu akamnyang'anya ufalme. Bwana asifiwe. Akapea huyu ambaye alikuwa amerite, alikuwa astahili, alikuwa afae, lakini Mungu akasema wewe nimekuweka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nimekuweka pale, na sababu nimekuweka pale, tawala, fanya yale ambayo inatakiwa, tembea kama vile inavyotakiwa. Mungu alimwambia, acha nikwambie, Mungu aliambia Yeroboamu ya kwamba wewe utakapotulia, sikiza nikwambie, utakapo nini? Utakapotulia wewe Yeroboamu, mimi Mungu nitafanya uzao wako kuwa taifa kubwa. Mimi Mungu utakapotulia nitainua uzao wako. Utatulia, utakuwa uzao kubwa katika Israeli. Mimi Mungu nitainua familia yako utakapotulia. Mungu alimwambia. Haleluya. Mungu alimwambia. Nadhani Yeroboamu alisema nitatulia. Nadhani. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia vizuri, ukitulia nitainua uzao wako, nitakuweka juu zaidi ukitulia.
Amen.
Lakini akasahau yale Mungu alimwambia. Mpendwa, mbona unasahau mapema?
Oh, hallelujah.
Mbona unasahau Mapema? Mbona unasahau mapema? Mbona unawacha yale mapashwa yako mapema? Mbona unasahau kazi ulikuwa unafanya mapema mbele za Bwana? Nimesikia mama anaimba vizuri hapa, mbona umesahau mapema? Na kuna sauti mzuri, mbona isifanye kazi? Mbona wewe kuna vile ulikuwa, mbona unasahau? Mbona unasahau mapema? Kuna vitu vingi ambavyo umewacha na Bwana alikuweka kusudi ufanye ili upate kusaidika. Kumbe hiyo kazi ambao Bwana aliweka ndani yako, ukiweka bidii juu yayo atakuinua. Watu wengi wanalia umaskini, wanalia maisha mabaya. Problem utasema uchawi ama nini? Problem ni wewe. Vitu zingine problem ni wewe. Bwana asifiwe. Kuna wakati unalia sasa, bado hata kazi, sijui kazi yangu, sijui. Problem si watu, ni wewe. Hauko serious na mambo ya Mungu. Haujiweke vilivyo kwa Mungu. Inafanya hata Mungu naye anaangalia tu mambo yako. Haleluya. Mama, Mungu saa nyingine naye anaangalia tu mambo yako. Lakini ukijua kujitolea kwa Mungu, ukijua kujiweka vilivyo kwa Mungu, kama kijana wangu mwingine ananiambia pasta, kwani kujitoa kwa Mungu njoo aje? Bwana asifiwe. Aseme kujitoa kwa Mungu kwani njoo kulala, manake ni kwetu wachache ama aje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka nikwambie mpendwa, kama utajua kujiweka vilivyo vilivyo kwa Mungu, kujipea Mungu vilivyo, kuambia Mungu, wewe Mungu njoo tawala, wewe Mungu njoo onekana, wewe Mungu njoo fanya nami, Baba siwezi, wewe njoo unaweza. Na hasa kila chote utakachofanya unashirikisha Mungu. Acha nikwambie, Mungu atasimama na wewe.
Amen.
Yeroboamu akasahau.
Amen.
Akasema, ninyi mkuje muabudu hapa. Mkuje muabudu hapa. Ni kweli watu wakaanza kuabudu. Na wakati watu walianza kuabudu, Biblia inasema hivi. Ndio pale Mungu akatoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Mungu akatoa mtumishi wake mbali. Maana huyu Yeroboamu pale ambapo alipokuwa akiabudia, usisahau Israeli ilikuwa imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna watu wa juu, kuna watu wa chini. Ndio maana ulisikia wakati mwingine Yesu alienda sehemu. Alienda wapi? Kuna pahali alienda. Alienda wapi? Samaria. Alipofika pale akaomba mwanamke nini? Maji. Mwanamke akamwambia nini? Hatuchangani. Haleluya.
Amen.
Hatuchangani. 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 Hatuchangani, nenda zako sitakupa. Yahudi na mimi Msamaria. Wewe Myahudi na mimi Msamaria. Hatuchangani. Hatuchangani. Na mimi ni mwimbaji. Hatuchangani. Hatuchangani. Haleluya. Yaani huyu mwanamke akamwambia hatuchangani, hatuendani, hatuingiani, hatupatani. Maana wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Na wakati ule Wayahudi na Wasamaria hawakuwa naingiana. Hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya yale yaliyotendeka tangu Sulemani alipokufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio pale ugawanyo ikaingia, ikawa shida. Ikabidi Mungu atoe mtu. Haleluya. Akatoa nabii uko pale ambapo maadui, pale ambapo wanaitwa maadui, mtu akatoka kule kwa mfalme anayeitwa Rehoboamu. Yeroboamu ndiye amekosea. Sasa Mungu akatoa nabii kule ambapo kunatoka mtu ambaye anaitwa Rehoboamu, ambapo watu wanasema kule ni kwa maadui. Mungu akatoa nabii kule, akamleta. Haleluya.
Amen.
Akamleta.
Yeah.
Akamwambia nenda ukamwambie mambo hii ambayo iko unafanya ni mambo mabaya. Mambo yale ambao wewe unayafanya Unasahau mambo ile Mungu aliyatenda kwako. Nabii alipofika huko, alipokutana na huyu mfalme Yeroboamu, ako anatoa sadaka. Bwana asifiwe. Akitengeneza madhabahu na hasa akianza kutoa sadaka. Maana zile sadaka alikuwa akitoa ni kwa yale miungu ambao alikuwa anaabudu. Mungu akatuma nabii pale kutoka huko Beteli, akamwambia, wewe hizi vitu ambazo unazofanya saa hii Mungu havitaki. Mungu afanye nini? Havitaki. Ulikuwa mcha Mungu, lakini saa hii umechanganyikiwa. Mungu hataki. Kuna vile ulikuwa naomba kitambo, lakini saa hii umechanganyikiwa. Mungu hataki. Kuna vile ulikuwa unajitolea kitambo, saa hii umehangaika. Mungu hataki.
Oh, hallelujah.
Kuna vile ulikujanga huko sawa sawa, lakini saa hii umesirimuka. Umesirimuka. Umechanuliwa. Umeshachanuka. Na unaanza, ulishajua Nairobi, na unaanza angalia, unakuwa Nairobi. Lakini kuna vile ulikaa, ulikuwa. Kumbe saa ingine Mungu akwe anatuacha tukue ble ble.
Oh, God.
Saa ingine natakiwa basi ukue tu, ukue basi ukue, lakini watu wakichanuka, mambo na kila kitu inachanuka, na mwili inachanuka, na manguo inachanuka, na kila kitu chanuka.
Oh, God. Jesus.
Amen.
Maombi, kujitoa, ujitoe tena. Kufanyia Mungu, ufanye tena. Unasahau kuna vile ulikuwa. Kuna sahau hata kugusa simu ya tilililili ilikuwa ngumu kwako. Utaitoa wapi? Nani atakupea tilililili?
Ilikuwa hakuna.
Ilikuwa hakuna.
Kabisa.
Lakini sasa uko na smartphone.
Unacheza cheza naye.
Na ukiwa na smartphone yako, smartphone unaingia sijui wapi. Haku vitu unaangalia ni vitu za ajabu ajabu. Na sasa uko na tililili ulikuwa unaangalia nini? Lakini kwa smartphone sasa unaangalia nini? Vitu za ajabu ajabu.
TikTok.
Afadhali hata TikTok. Sababu TikTok inachekesha, vitu za kuchekesha. Lakini wewe unaangalia nini? Na bado kwa TikTok kuna akaunti zingine ukiangalia ni mbaya. Kweli uongo? Zingine mbaya, nyingine hauwezi onyesha mtoto. Lakini wewe ndio yako. Asa niko napoteza tu, niko tunaangalia tu, niko tu. Macho yako inachanganyikiwa. Ndio maana hata kuona mambo ya Mungu ni ngumu. Saa hii ni ngumu uone mtu aseme alionyeshwa na Mungu. Macho yameshaharibika. Vijana, macho yameharibika, utaona nini? Macho yako inaonanga vitu vingine vingine, kianamke kingine kiko kinajitikisa hivi. Sasa macho yameharibika. Macho yameshaharibika, utaona nini? Hata uende kwa maombi, hata uingie kwa maombi ufunge macho, Yesu niko hapa, niko hapa Yesu, hautaona Yesu, utaona kile kianamke, kile kianamke. Ndio kile utakiona kiko tu hivi tu. Yaani macho yameharibika.
Oh!
Wewe msichana unaangalia nini? Macho yameharibika. Inatakiwa utakaswe macho. Ndio uone vitu za Mungu. Kuna vitu vile vya kimungu inatakiwa tuvione. Acha nikwambie, saa ingine mimi huwa naambia, na hata nikakuwa nikiambia watu wakanicheka, nilikuwa nikisema mimi huwa naambia macho yangu, naambianga Yesu takasa macho yangu. Nakuanga na hiyo maombi. Saa ingine nikitembea, nikiona kuna vitu nimeona kwa barabara, nafanya tu hivi, nasema Yesu takasa macho. Haleluya. Haleluya. Unajua mbona naambia Yesu takasa macho? Watu walikuwa wananicheka sana. Wao hawakujua nilikuwa na ufunuo. Mbona naambia Yesu takasa macho? Juu macho yangu isipotakaswa, sitaona vya mbinguni. Haleluya. Sitaona vya mbinguni. Ndio maana Mungu akakuja, akashuka kwa mtu ambaye anaitwa Isaya, akatoa kaa la moto akapitisha kwenye mdomo yake. Haleluya. Alipitisha kaa la moto kwenye udomo yake. Unajua kwa nini? Kusudi vitu wataongea vitoke mbingu, vio vitu vya mbingu. Unajua kama ulimi wako, kinywa chako hakijatakaswa, vitu utaongea ni matope. Vitu utaongea ni mbaya. Ukiongea watu wanakimbia, ukiongea watu wana, yaani wewe ni yako ni matusi, yako ni maneno zile hazitasaidia. Inatakiwa Yesu atakase nini? Ambia Yesu takasa.
Takase kinywa.
Mwambie Yesu takasa. Kinywa hii itakaswe. Tena ambia Yesu hii macho.
Itakaswe. Macho yako imeona kweli. Hata vinyi baba yako hajawahi ona uno ndani. Yaani wewe unatakiwa kutakaswa macho. Macho.
My God.
Hii. Unaona vitu wewe. Bwana asifiwe. Halo. Halo. Acha nikwambie kitambo sisi wakati nilikuwa vijana kama hawa. Unaona wewe? Wakati wenu, mimi sasa wakati niko kama nini? Mimi nilikuwa naona wachawi. Serious. Serious. Mimi wakati nilikuwa kijana kama hawa, nilikuwa naona wachawi mimi. Mimi nilikuwa natoka kwa nyumba. Acha nikwambie ukweli. Niko madhabahuni. Nilikuwa natoka ndani ya nyumba mwetu. Natoka mule nikisikia madogi zinasumbua kule nje, mapusi manini. Mimi nilikuwa natoka iwe saa 6 usiku, saa ngapi? Unajua saa 6 usiku Nairobi ni mchana, lakini kwetu saa 6 usiku ni usiku. Amen. Kwetu saa 6 usiku ni usiku. Ukionekana saa 6 usiku kwetu, yeah. Hata polisi unagongwa kabisa. Saa 6 usiku wanakuuliza unatoka wapi? Lakini Nairobi saa 6 usiku ukipita ni mchana. Si ndio? Hata tutoto kama hutu tunaona saa 6 usiku, unaweza simama hapo utaona katoto kanapita Nairobi. Bwana asifiwe. Mimi sasa nikitoka natoka polepole, mimi nilikuwa make hata iwe nini, nitatoka, nitafungua mlango, nitakimbiza. Hiyo usiku nakimbiza madogi, nakimbiza napiga mawe, napiga. Na nasema toka. Mimi nakimbiza.
Toka.
Na zaidi ya hiyo, mimi nilikuwa nakutana na wachawi. Mundende, mundende. Unajua mundende? Yeye nakutana na kanamuke. Nyi mwanamke mwache uchawi. Nakutana na kanamuke.
Hallelujah. In Jesus' name.
Mimi nakutana na kanamuke mundende tuni akavae.
Yes. Katuni. Nakaa katuni.
Mwanamke mkali. Wanawake ndio wachawi wengi. Haleluya. Amen wa mama, fanyeni hivi wa mama.
Mkono juu.
Wamama wengi ni wachawi. Na kama unaguswa badilika.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata kuona mambo ile inayoendelea mengi sana wa mama.
Hallelujah.
Wamama wanaharibu dunia. Na ndio maana tutafute Mungu ili Mungu apate kutuonekania. Angalia vile unaweza kubadilika ili Mungu apate kukusimamia na apate kukuonekania katika mambo mengi.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Wamama wanaharibu hata manyumba, wamama ndio wanaharibu mingi sana. Hizi unasikia manyumba zinabomoka mingi ni wamama, sababu wanaangalia vitu zingine. Tulia. Biblia.
Yes.
Biblia.
Shuka ukatutendee Baba.
Nakwambia mimi nikisimama nikiingia hivi naangalia, mimi naona. Lazima ujiulize, mbona nione? Mbona nilikuwa naona? Lakini vijana wa sasa hawawezi ona.
Shika.
Vijana sahi hawawezi ona. Unajua, sikiza nikwambie, nikupea ufunuo. Ule anayeona wachawi akiwa kijana ni yule ambaye alikuwa bado, kama ni mwanamke alikuwa bado bikira, mwanaume bado bikira, ndio wale wanaona wachawi.
Kabisa.
Ukiwa bikira unaweza ona vitu vingi, hata ukiwa hujaamini Yesu, hata ukiwa hujaamini Yesu, kuna vitu tu unaweza ona sababu ya ule ubikira.
Kabisa.
Lakini tutamtoa bikira wapi hapa?
Wapi?
Ndio hapo kunakuwa na shida.
Oh! Yes.
Tunatakiwa tujiweke kwa Bwana.
Yes. Yes.
Hujaolewa lakini umejua wanaume wengi. Sasa ubikira itatoka wapi? Umetembea hapa na pale, sasa unashinda hata mama yako. Na ndio pale kunakuwa na changamoto katika maisha ya watu wengi. Kijana mdogo lakini bado yeye amepita huku na kule, wanawake na wanawake, inakuwa ni shida.
Oh! Yes. Yes. Yes.
We kijana mdogo lakini baba yako hajawahi tembea na wanawake watatu, lakini we ni 10, 10 na
Oh! Oh my God.
nini itaendelea kwa maisha yako?
My God.
Yeroboamu akaangalia, akaona, akaanza kufanya vitu zake, akaanza kufanya vitu zake. Acha nikwambie, wakati utafanya vitu zako, Mungu hatakuwa na wewe. Hatakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Ile uzima tu Mungu ameweka ndani yako iko na sababu. Iko na sababu. Juzi watu walipita hapa na gari wanaenda town. Lakini walipofika Mutindwa, walipofika tu Mutindwa, hiyo matatu ikapinduka hivi.
Matatu ikageuka, watu wakakufa. Juzi tu watu wakakufa sababu ya hiyo msako ambao polisi walikuwa wanafanya. Wengine wanatembea kwa barabara na hawaenezi makaratasi. Sasa walipokimbia polisi, matatu kwenye ilienda anguka, watu wa mama na katika hii huyu, hii inaenda huku, inaenda huku, watu wanakatika, watu wakaumia, wengine walienda hospitali, wengine walibebwa sijui wapi, wengine wamekufa, wamekufa.
Oh my God.
Wewe unacheza na dunia, wewe unacheza, unasema mimi naendaka tu tao, naendaka tao, kumbe wengine wataishiwa Mtindwa.
Hawatafika.
Ninyi mnafikirianga kwamba mtu akienda Kisii ndio anaweza kufa kwa njia, mtu akienda Kisumu ndio anaweza kufa kwa njia, kumbe hata kwenda town ukienda unarudia ni neema.
Oh,
Ambia tu Bwana nionekanie.
oh, thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ambia tu Bwana asante kwa yale ambayo unafanya.
Amen. Thank you. Yes.
Wengine nimewahi ona wanatoka tu hapa, hawajafika Mama Lucy wameanguka.
Kabisa.
Kumbe hapa na pale mtu anaweza kuisha.
Anaweza isha.
Haleluya. Kumbe hapa na pale mtu anaweza kuisha. Kumbe unaweza toka hata kunyumba na ujengea kwa gari, lakini pikipiki na kumaliza.
Kabisa baba.
Mpendwa, angalia vile ya kujiweka kwa Bwana, jipatanishe na Mungu. Unapokuwa mzima, ambia tu Bwana asante. Wacha kujichanganya, maana watu wanajichanganya, mambo yao ikibadilika kidogo, anaona kwamba ni kwa nguvu zake. Hauna nguvu, nguvu za Bwana.
Hakika. Amen.
Yeroboamu akachanganya. Na wakati mtu wa Mungu aliposhuka akamwambia ukweli. Unajua watu siku hizi hawataki ukweli. Mtu wa Mungu alimwambia ukweli, hizi vitu zenyewe uko unafanya Mungu anakataa. Nimetumwa na Bwana, acha. Mbona usimame kwa madhabahu uanze kutoa sadaka? Mbona uanze kutoa dhabihu? Kwanza number 1, hauko kuhani. Number 2, umejichanganya, umefanya vitu havifai. Number 3, umeweka sanamu, watu wamechanganyikiwa juu yako. Wewe badilika. Mungu anasema ubadilike kuliko abadilike.
Amen.
Yeye akasema, he, mkamateni. Anasifiwe.
Amen.
Lakini nabii akamwambia, kusudi uelewe kama ni Mungu alisema, saa hii muda tu kama huu madhabahu itapasuka. Hiyo madhabahu yako itapasuka
Oh, hallelujah.
na majivu itamwagika. Akuelewa. Akasema fanyeni nini? Kamateni. Na aliposema kamateni, mkono ikawa sawa, si ndio?
Kabisa.
Biblia inasema mkono ikakauka.
Kauka.
Ikabaki. Haleluya. Wewe ni nani utanyosha mkono juu ya mtumishi wa Mungu?
Oh my.
Unapoambiwa ukweli unanyosha mkono juu ya mtumishi wa Mungu.
Oh yes.
Unapoambiwa wacha zangu unanyosha mkono juu ya mtu wa Mungu. Unasema wewe mtu wa Mungu utaniambia nini? Wewe na Kapastelija, kama mtu kale najua tu hapa hapa kanatembeaga na mguu. Utaniambia nini? Sawa, nyosha, nyosha, nyosha. Nyosha. Nakwambia ukweli, achana vitu zako. Vijana mubadilike, wamama badilika, wababa badilika. Ah, kataniambia nini? Sawa, nyosha. Siku nyingine kataniambia nini utachukua kanabakia hivi. Kanabakia hivi. Nakaa picha hivi. Ni kama unataka uza maua. Yaani kuna mambo mengine kama hutaki kubadilika. Maana huyu jamaa akasema mkamateni. Yawezekana alikuwa ameshazoea kusema watu wakamatwe na watumishi wa Mungu wakamatwe.
Oh.
Kumbe alikuja kutana na mtumishi ambaye hawanyoshake mkono juu yake. Kuna watu ambao hawanyoshwange mkono juu yao. Kuna watu ambao hawachezwange nao. Kuna watu ambao hawachezwange nao. Ndio maana mpendwa, usicheze na watu wa Mungu. Usicheze, tulia ili Bwana akuonekanie. Unapoambiwa ukweli ni kwa faida yako. Ukweli unaambiwa ni kwa faida yako ili upate kubadilika. Achana na hizi. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaambiwa tu, anasema tu vizuri, na akimwambia achana na hiyo, Mungu anakataa. Jana pale nikaambia watu ya kwamba dunia saa hii watu wanakosa kitu inaitwa I'm sorry. Wanakosa kitu inaitwa msamaha. Hakuna kuomba sorry. Haleluya. Na hiyo inaleta shida. Mimi nafikiria ya kwamba Yeroboamu angepigaga magoti na kuambia Baba, nisamehe nimekosa. Nafikiri Mungu angemsamehe.
Kabisa baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri Mungu angemsameheanga. Lakini akasema mkamateni. Biblia inasema mkono ikakauka. Baada ya mkono kukauka, akianza jaribu juu ni mkubwa, si ndio? Ni mkubwa, anaanza fight.
Akifanya hivi anafikiria nataka rudi, yeye anaenda njoo. Anarudisha, iko nataka arudishe nini? Una mkono inaendaga hivi. Sasa yeye iko hivi. Mkono irudie, ikitaka rudia yeye ndio anaenda. Ikikata rudia anaenda. Akasema nilikuwa nafikiria ni ya hivi hivi lakini mimi naona ni too much. Ah, hapana. Jaribu tena. Nafikiria wale mabodyguard wakasema jaribu tena, wacha tuirudishe. Wakaanza kuirudisha, hairudii. Wakaanza kuirudisha. Unajua kuna watu wanacheza na Mungu, wanatakana kufanya kutumia nguvu zao zote. Anataka atumie nguvu zake zote, lakini hata utumie nguvu zako zote, akisema anasema.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Akistopisha kitu anastopisha.
Amemaliza.
Bwana asifiwe. Na huyu alijaribu akashindwa. Biblia inasema sababu alishindwa akarudi tena kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akarudi tena kwa mtumishi wa Mungu. Akashuka tena chini. Inafika wakati ambapo tunatakiwa tushuke chini. Haleluya. Inafika wakati pendwa, tushuke kwa Bwana. Tulikuwa tumetumia nguvu zetu, umejaribu kwa nguvu zako zote, lakini hujasaidika. Inafika wakati ambapo shuka kwa Bwana ili akuone huruma. Akaambiwa mtumishi, omba Mungu wako. Oh, saa hii niombe Mungu wangu. Lakini saa hii ulikuwa unasema nini? Unasema wewe ni Mungu mgani? Mkamate. Lakini inakuwa omba Mungu wako arudishe mkono yangu tena. Ah, watumishi wa Mungu wanakuwa na huruma.
Kabisa.
Watumishi wa Mungu wanakuwa na huruma. Lakini ingekuwa mimi wakati ule ningesema kaa kwanza vile wiki mzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua akikaa vile wiki mzima, unajua atakuwa analala hivi. Sijui shuka ya aina gani itakuwa inamfunika, atakuwa analala hivi. Ama wanakuwa naitoboa hapa, yeye mkono inapita hivi akaa halala. Bwana asifiwe. Huyu aliteseka kweli. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati nyingine vitu zingine inabidi basi zipate watu kusudi wapate kuelewa kama Mungu yuko. Haleluya. Usichunge mabaya kupate njoo uelewe kama Mungu yuko. Usichunge vitu mbaya vikuingilie njoo uelewe kama Mungu yuko. Elewa tu Mungu ako. Mtumishi akaomba, na alipoomba nini? Mkono ikarudi. Haleluya. Mkono iliporudi akafurahia, akasema kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Na sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, leo nakualika mezani kwangu. Twende tukule chakula moja. Haleluya. Sababu nimetambua wewe ni mtumishi wa Mungu, leo twende tukule pamoja mezani kwangu. Mtu alikuwa anakataliwa, lakini inafika mahali ambapo anaalikwa mezani. Nataka nikujulishe, kuna watu walikukataa, kuna watu walikuchukia, lakini itafika mahali watakualika mezani, kwa sababu Bwana ndiye amefanya utaalikwa mezani.
Oh, yes.
Na wakati nitaalikwa mezani, sitaenda. Sitaenda. Unajua saa nyingine weka maringo. Sijui kwa bei ya nyanya bwana. Kila kualikwa mezani unaendanga. Wewe ni mtu wa aina gani? Hello vijana. Kila kualikwa chakula unaenda.
Lazima pastor.
Hapana. Si kila kualikwa kwenda. Bwana asifiwe. Mtumishi akasema siendi. Aliitika akakataa. Akakataa. Siendi. Akasema karibu hata kikombe cha maji. Karibu hii.
Hapa sawa.
Akakataa. Sababu alipokataa na kile kilichomfanya akatae ni sababu mtumishi wa Mungu alitembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Alitembea kulingana na mausia ya Mungu. Alitembea kulingana na vile Mungu alivyomwagiza. Nataka nikujulishe mchana wa leo, jifunze kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Jifunze kutembea kulingana na Mungu anasema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona Mungu atoe mtu kwa maadui kusudi akuje? Na hata nikwambie, mtu kutoka kwa maadui kusudi akuje akupee unabii. Unajua kwanza huyu naye amejipea nguvu nyingine ya kusema wacha niende tu, lakini mimi naweza kufa kule. Lakini Mungu ndio amesema. Na mbona Mungu akubali huyu mtu atoke huko? Maana Mungu akitaka kufanya yeye anafanyanga, na yeye akikusudia na kusudia, na vitu zile yeye alitaka amuonyeshe. Ni kweli anatoka kule, lakini Mungu ndiye amesema. Mungu Bado alikuwa na uwezo ya kutumikisha watu wako karibu pale. Kweli uongo? Alikuwa na uwezo wa kutumikisha watu wako karibu, lakini akatumikisha watu mtu kutoka wapi? Kutoka mbali. Haleluya, Boniface.
Amen.
Mungu akatumikisha mtu kutoka wapi, Boniface? Mbali. From Congo.
Up to Nairobi.
Haleluya! From Congo. Kusudi Boniface ubadilike, usimame, ukamilike, utembee.
Up to Saika.
Bwana akakamilisha, akatoa mtu from Congo. Ni karibu.
Si mbali. Gharama.
Haleluya.
Gharama.
Angalia ni gharama aina gani?
Mbali.
Lakini watu wanacheza na Injili. Watu wanacheza na Injili. Mtu ametoka mbali analeta Injili. Bwana analeta Injili ya kinyi, analeta Injili si kwa bure. Ndiyo maana kama uko na akili sikiza, utasaidika.
Hakika. Amen.
Lakini wale hawakusikiza, mkono ilikauka. Bwana asifiwe. Mkono ilikauka. Nataka nikujulishe, unapotulia katika Mungu, ni kweli utatafutwa kwa njia nyingi. Lakini simama imara.
Amen.
Simama kwa Mungu. Maana huyu mtu wa Mungu alipotoka, Mungu alimwambia usikule wala usikunywe, na njia ile ulitokea usirudi. Hakuna kitu mzuri kama kuongozwa na Bwana. Hakuna kitu mzuri kama kutembea kulingana na maongozi, kutembea kulingana na mausia. Mungu ameniambia tembea hivi. Yesu sema tena.
Hallelujah.
Ananiambia tembea hivi. Mimi natembea. Sijui unaongozwanga na nani? Uliza jirani yako unaongozwanga na nani?
Unaongozwa nani papa?
Uliza unaongozwanga na nani?
Unaenda.
Ukiamuka tu unaendanga hapo. Hautaki kujua. Ndio unakuta watu hata wako hawana agenda, hawana kalenda, hawana kitabu ya kuandikia hata leo ataekesha tena mahali fulani. Wewe unaendanga tu. Wewe tu wako unasimamanga hata kwa simu yako. Wewe unaendanga. Na usishangae tu ukipigiwa simu kuja na unakuja. Hata haukwange busy. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Lakini mtumishi wa Mungu alienda kulingana na Mungu alivyomwagiza. Tutaenda kulingana na Mungu anavyotuagiza.
Amen.
Wacha nitembee kulingana na maagizo ya Bwana. Wacha nifanye kulingana na maagizo ya Bwana. Na wewe fanya kulingana na maagizo ya Bwana. Sitakula sababu unasema nikule. Halo.
Aha.
Sikunywi sababu unasema nikunywe. Lakini nitafanya kama Bwana anasema. Nataka nikwambie hii roho ikishuka ndani yako utasaidika.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akasema hapana. Akaenda kulingana na maagizo ya Mungu. Ingawaje watu walioona wale wanaitwa wana wa manabii wakasemezana, wakakimbia kwa baba yao, maana baba yao alikuwa anaitwa nabii mzee. Wakamwambia, hey, kule tumekutana na mtumishi wa ajabu. Hata wewe haujawahi kuwa kama yule. Tumekutana na mtumishi. Unajua kuna watu huku nje wanajua kuongelea watumishi wao, wanajua kuongea huku nje. Haleluya.
Amen.
Kile wameona, tumekutana. Na walipotangaza, baba akasema, ni mtumishi aina gani? Ndiyo, yeye amefanya mkono ya mfalme imekauka. Huyo si mtumishi wa hivi hivi. Iko wapi? Amepita hivi. Naenda hapo haraka. Biblia inasema mfalme alipokaushwa mkono, huyu mtumishi alipokwenda, mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa nabii mzee akamfuata kwenye punda. Haleluya. Alipomfuata kwa njia hiyo, akampata sehemu anatulia, akitulia kipunga hewa. Lakini huyu mtumishi wa Mungu anaitwa nabii mzee akashuka akamwambia, wewe ndio mtumishi ambaye nimeambiwa umetoka sehemu. Ndiyo, ni mimi. Oh, Bwana ameniambia twende nyumbani kwangu. Haleluya.
Amen.
Ukule na ukunywe. Mtumishi akamwambia, hasha, Bwana wa majeshi alinikataza nisikule wala nisikunywe, na njia niliyotokea nisirudi. Mtumishi akamwambia, Bwana ameniambia mimi, na mimi ni mtumishi kama wewe. Angalia jinsi gani watumishi wa Mungu wanaangusha wengine. Na mimi ni mtumishi kama wewe. Bwana amenena na mimi Haleluya. Ameniambia twende nyumbani kwangu, kula na ukunywe, hasa uende. Bwana asifiwe. Nataka nikujulishe dunia hii kuna wengi wanachangia wengine kuanguka. Usikubali watu wachangie wewe kuanguka.
Hallelujah.
Usikubali watu wachangie wewe kuchanganyikiwa. Usikubali. Maana kuna wajumbe wa shetani. Kuna watu shetani ametumia. Atasema ni mtumishi wa Mungu na bongo, na kumbe ni uongo mtupu. Na Mungu hajasema, anasema Mungu amesema na Mungu hajasema. Na wewe unasema hey, na hivi unapenda lugha. Hi, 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 hi. Mungu anasema, Mungu anasema. Mungu anasema. Na Mungu hajasema, na hajasema. Na wewe unasema basi. Biblia inasema nini? Mtumishi wa Mungu akafanya nini? Akaenda. Akaenda kulingana na neno la Mungu, si ndio? Ndio. Akaenda kulingana na yeye. Akujua, maana alisikia na wala hakupata nafasi tena ya kuuliza Mungu unasema nini. Unajua watu wa Mungu wengi wako na problem sababu wanakosa nafasi ya kuuliza Mungu. Unasema nini Mungu? Mbona wananiambia nifanye hii? Mungu unasema nini? Mpendwa, kama unataka usaidike, kuwa na nafasi ya kuuliza Mungu. Uliza Mungu unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliporudi akaenda kula, alipokula, alipokunywa, Biblia inasema Roho wa Mungu tena akashuka ndani ya ule ule mtumishi ambaye aliyemdanganya, akamwambia, sababu umekula na umekunywa, njia ile utaenda, dubu, nyama mkali wa pori atatoka porini, atakurarua, utakufa. Kufa utakufa, hufiki. Sijui kama nyama ya mwisho ilikuwa kukinywa, kama ilikulika. Sijui kama ni kikombe cha maji alikuwa anakunywa na wanamwambia hiyo neno kama iliendelea na kunywa. Sijui. Bwana amenena. Sijui kama ule mtumishi alimubana mashati, sijui. Mbona wewe ulisema Mungu anasema ni kule? Mbona tena Mungu anasema ndani yako kule naenda na kufa? Sababu nimekataa kutii sauti ya Mungu. Wapendwa, watu wengi wamekufa mapema sababu ya kukataa kutii sauti ya Mungu.
Kabisa, kabisa.
Watu wengi wanakutana na magonjwa, wamepata mashida mbalimbali sababu ya kusipotii sauti ya Mungu. Mungu alikwambia tulia, Mungu alikwambia wacha hii, Mungu alikwambia fanya hivi, lakini sababu ya kutii sauti ya Mungu inafika mahali ambapo mtu anaangamia. Usione watu wanakufa mapema hivi. Usione watu wanaishaisha hivi, mambo inaharibika kwa maisha yao sababu hawakutii sauti ya Mungu. Unajua sauti ya Mungu si pale utasikia tu Bwana anasema. Hii uko nasikia sahihi ni sauti ya Mungu.
Amena. Hapa ndani ya Mungu.
Sauti ya nani? Sauti ya Mungu ndio hii.
Haleluya. Amen.
Unaposikia injili na ausikie, autii sauti ya Mungu. Haleluya. Hautii sauti ya Mungu. Na hapo fanya angalisho. Tii sauti ya Mungu. Mungu anasema achana na mambo yale unayoyafanya. Vitu vile ambavyo uko ndani achana navyo. Tii sauti ya Mungu, utasaidika. Huyu naye akadanganywa, maana alidanganywa na wengine. Watumishi wa siku hizi wanadanganya wengine. Watumishi wa siku hizi wanaangusha watumishi wenzao.
Kabisa.
Mtumishi uliye hapa, usikubali kuchanganyikiwa juu ya mtumishi mwingine. Usikubali watumishi wa Mungu, wale wanaoitwa watumishi wa Mungu na kumbe wameachana na Mungu. Anakuja kwambia Boniface, achana na hii, fanya hii, fanya hii, achana na hiyo. Usikubali.
Kabisa.
Usikubali. Wewe Boni, si mbona kaa tu mshamba. Watumishi wa Mungu wa siku hizi si wanakunyonga moja moto moja baridi. Kwani ukichukua tu kako, unaweza kukunywa hata kwa nyumba yako na unakunywa tu, sio tu inasaidia tu uburudishe. Nikapata wengine wakaniambia pasa, si Biblia tena sema kama unaweza kunywa juu ya maumivu ya tumbo. Sasa unasikia zile injili, maumivu ya tumbo pasta, maumivu ya tumbo.
Tumbo. Pasta.
Na pasta naye anasema, lakini ni kweli Biblia inasema maumivu ya tumbo. Na anachukua naye kamoja moto moja baridi. Kumbe shetani amepitia ule ambaye anakuambia maumivu ya tumbo. Si muulize kwanza moto mwa niume. Sasa maumivu ya tumbo gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Injili watu wanabeba vibaya. Neno la Mungu watu wanabeba vibaya. Mtumishi anaangusha mtumishi. Si mpagani anaangusha mtumishi, lakini mtumishi anaangusha mtumishi. Unajua shetani lazima apitie yule mtumishi kusudi uanguke. Yaani mimi akinipitia ni kwepesi uanguke. Ndio maana muwe makini. Hata mimi baba yenu ambaye niko hapa, ukiona mimi naongea kitu iko wrong na neno la Mungu, niambie. Sema papa, hii hapana. Hii si neno la Mungu. Hii si nini?
Neno la Mungu.
Si neno la Mungu. Tumishi anaita kaja kazi. Ba mama, ba mama eh? Eh? Tumishi wa Mungu. Kuja. Kuja mama. Inabidi tufanye maombi. Mtumishi wa Mungu unamheshimu. Papa, papa, papa. Nimeokoka papa bure. Mwambie wewe si mtumishi. Mbona kupapase? Mbona kupapase? Huyo si mtumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Vitu zingine akitaka kuingiza mwambie hapana. Anza kwambia achana na ule bibi yako, ule bwana yako, achana naye, unajua, achana na ule. Juu nanyi mnahitaji tu maombi. Unaenda tu kumwambia mtumishi mambo yako ya kitanda. Unaenda kumwambia sasa nilikuwa hivi, nilienda mtumishi anakuambia oh.
Anajua siri yote,
Haya, basi inabidi kusaidika hapo. Wewe ni bure kabisa. Vitu zingine enda kwa maombi. Ambia Bwana nisaidie. Ambia Bwana simama nami. Na Bwana atasimama na wewe. Lakini unaenda kujianika anika, kujiweka weka weka tu hivi.
Oh,
Na ndio maana unaitwa tu na kidogo tu utaona